Andrea, kwa kweli nafurahi sana kuwepo na wewe jioni ya leo, nimefarijika sana na jioni yangu kidogo imeenda vizuri, kwa sababu mara nyingi huwaga nakaa mwenyewe, unakuta ni jioni ya upweke na vitu vingine kama hivyo, lakini leo nimepata mrembo kama wewe, umeibariki meza yangu, tumekaa, tumekula, tumeenjoy, tumepiga story, Nadhani tutaendelea kuwa marafiki wazuri kabisa, na huko baadaye labda Mwenyezi Mungu anaweza akajalia tukaja tukawa wapenzi kama utanikubalia.
Kiukweli Larry, hata mimi nimefurahi, nimefurahi sana. Sijawahi kutoka out kwa muda mrefu kidogo na leo nimefarijika sana kuweza kukaa hapa usiku wa leo na wewe. Unajua mimi nimekulia pia maisha ya kimwenyewe mwenyewe tu na nimepanga naishi mwenyewe, kwa hiyo mara nyingi huwaga nakuwa na kampani yangu mwenyewe. Nisipokuwepo na yule rafiki yangu ambaye ulizungumza naye hamkuelewana, huwa nakuwaga mwenyewe mara nyingi sana.
Yule kivuruge, namkumbuka yule kivuruge, rafiki yako yule aliyevurugikiwa, sijui hata ni nini ambacho kinamvuruga, anakuwa na hasira na kila mtu katika hii dunia, lakini wewe ni wa tofauti sana, sio kama rafiki yako. Mara nyingi waga wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja, lakini wewe haujafanana na yule, ndo utofauti wenu ulipo.
Larry, ulisema wewe ni driver taxi na mimi ninavyojua kwa driver taxi Andrea, waga pesa yao inakuwa ni kidogo sana, lakini hapa tumekaa tumekula karibu 400,000 mimi na wewe wawili tu. Mm? Usije ukakuta umevunja kibubu ama umechukua hela ya mtu mkopo huko unadaiwa, alafu kesho na kesho kutwa uje unililie useme ah, yule msichana Andrea alinifanya mimi nikavunja kibubu ama nikala hela ya watu. Hapana, mimi sitopendezwa na namna hiyo. Mm? I hope pesa ambayo umeitumia ni pesa ambayo haikuwepo kwenye mipangilio yako.
Sijui, yawezekana nikaja nikalia baadaye nikasema yule Andrea amenichukulia pesa yangu, but not. Usiwe na wasiwasi, hiyo ni jambo la kawaida tu ambalo mimi nimemfanyia msichana ambaye nimeona kwamba nimependezwa naye. Mimi huwa najitoa sana kwa mapenzi yangu yote kwa yule mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo I hope Andrea hautoniangusha.
Leo nakuagiza na sitaki kusikia ngwe. Nataka chai umpelekee babangu na slice mbili, sausage pembeni na mayai. Uyakange vizuri, uweke kitunguu. Umesikia? Na karoti kwa mbali ukwarulie. Anasubiria pale, anataka atoke. Sitaki babangu atoke kule, anaenda kwenye kikao, hajanywa chai. Alafu pia umpelekee chai kama hiyo hiyo pia kaka yangu Marco, na mimi uniletee chai hiyo hiyo. Kwa hiyo nimekutuma chai za watu wangapi? Watatu. Fanya haraka. Wa kwanza baba, wa pili Marco, alafu utaniletea mimi. Usichukue muda na iwe ni kwa usafi. Sawa, hakuna shida, nitaleta kama ulivyoagiza. Sawa, wacha niende nikaandae hiyo chai. Wewe angalia juu, ukiamua angalia pembeni, ukiangalia angalia kushoto, ukiangalia fanya kama unaota, lakini chai zije kwa usafi. Fanya uende, manake na muda mdogo sana kabla sijaanza kazi yangu. Yaani leo mimi nimepigwa na kimbunga, yeah? Yaani nimepigwa na kimbunga mpaka hii ng'ombe inaniendesha, hii ng'ombe inanituma, yaani inajidai kama inatuma mtoto mwenzake, nataka chai, eh? Hajui kwamba mimi nilikuwa bosi wake, bosi wake. Jamani Amina, mimi huku ninakoelekea nisipokaza roho nakwambia nitashindwa, eh? Yaani ukiangalia inavyoniangalia hii ng'ombe, hii ng'ombe kama sio ile ambayo nilikuwa naipa makoko. Yaani ningekuwa naweza kuweka kasumu humu, ningekuwa naweza kuweka kasumu, ningeweka kasumu, lakini hii ofisi imezungukwa na watu ambao wanatetemeka wakimwona huyu Nguchiro, wanaogopa kwa ajili ya huyu Nguchiro. Yaani huyu Nguchiro amekuja kuwa sasa amechukua maisha yangu, alafu mi nikawa masikini. Ai, ai, Amina mimi jamani, eh? Eh? Dorian umenizalilisha, Dorian umenikaragaza, Dorian umenifanya ninaonekana kama mbuzi tu mbele ya watu. Yaani utasema ni kishetani kimevaa kwato kinatembea kwa dupo kwa dupo kwa dupo kwa dupo. Ai, ai. Hata yule Rebeka hana akili, lakini sasa hivi anajidai sasa, yani ni mtoto wa boss. Yaani Rebeka ni ndugu yangu, lakini ameenda kuungana na watu ambao sio ndugu zangu kabisa, akanitupa mimi.
Marco, leo umenifaa, haujui ni kwa kiasi gani ambapo umeiokoa kampuni yangu na umeniongezea wateja zaidi. Marco, ubarikiwe sana. Natumai urafiki wetu hautoishia tu hapa leo hii kwa kunisaidia na kukimbia. Huo unakuja, unanisaidia na kunifundisha vitu viwili vitatu. Unajua, yani umeniongezea ujuzi zaidi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sijui, lakini leo nimefahamu kwa sababu yako Marco. Yaani, sijui nikulipe nini Marco, lakini nasema asante sana na nakukaribisha siku moja ukipata nafasi, mje basi nyumbani wewe na Sara, mje mle chakula hata cha jioni, niwaandalie mkono wa Chantel, muonje mapishi ya Chantel.
Yes, Chantel, mimi niko na furaha kama wewe umefurahi. Kama yani tumepiga bingo, mimi nafurahi zaidi. Usijali Chantel, hayo mapishi ya Chantel ndo ambayo mimi nayataka Marco. Nataka nione namna ambavyo mtoto Chantel alivyokuwa mzuri, alafu alivyokuwa pia mzuri jikoni. Unajua namna gani ambavyo vitu vinakuwa vitamu. Ndicho ambacho mimi nasubiria Marco. Na by the way, na mimi nakukaribisha nyumbani one day uje, Uje kwetu, utuje tujuane zaidi, uje ujue familia yangu, umjue baba yangu, eh? Waone hata mimi mwenyewe nina rafiki jamani, mrembo kama wewe. Unajua ni sifa sana kuwa na rafiki kama wewe jamani, Chantel.
Marco, una vituko wewe. Sikiliza nikwambie. Ya sasa mapishi ya Chantel umepata. Siku hiyo unakuja, niambie mapema manake mpaka vidole nitakatia kwenye huo msosi. Namna ambavyo mtajing'ata. Nakwambia kila siku utakuwa unakuja unakimbizana, jamani Chantel nipikie, nipikie tena. Ila nimefurahi. Twende basi out. Tukapate hata dinner then mimi niondoke niende nyumbani. Na wewe urudi nyumbani kwenu ama unaonaje?
Good idea. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Hebu twende dina, tukapate dina, manake tumefanya kazi sana. Alafu by the way, unajua Mr. Joseph anansubiri Joseph Enterprise. Kuna kitu ambacho natakiwa nimalizie but nitamalizia nyumbani. Let's go. Twende tuka have fun, tu enjoy, tupige story, tujuane zaidi, kwa sababu sio mbaya, sisi tumeshakuwa marafiki sasa, na baadaye naona tunaweza tukawa zaidi ya marafiki. Ama unasemaje Chantel?
Mi sijui, yawezekana, huwezi jua, twende tuone. Haya, twende tukale, manake unaonekana una njaa, nisije nikaambiwa na Sara bure nimemkondesha kaka yake. Twende, mi leo nakutoa out. Leo Chantel ndo anamtoa bosi Marco out.
Karibu Sara, karibu sana. Za masiku vipi eh? Siku hizi naona umepotea, yaani hata hutaki kuja kutusalimia. Umehamia wapi? Mbona hujaja kutukaribisha jamani Sara eh? Unajua nakukumbuka sana. Alafu naomba unisamehe sana, sikuweza kuja kukutoa gerezani. Natamani ningekuwepo pale ili niweze kuja kukutoa, lakini mi mwenyewe sikumbuki ni nini ambacho kimetokea. Natumai utanisamehe. Najua wewe unaelewa na umeishi katika hii nyumba, unajua tatizo gani ambalo limenipata. Sitaki kuzungumzia sana.
Dorian, usijali bana, mi naelewa kabisa na najua ulikuwepo katika situation gani, na sisi tulikuwa tunakuombea uweze kupata tena nguvu na akili zako uweze kurejea. Kwa hiyo hayo yote mi naelewa, hayo yote ni ya nyuma, tayari yameshapitwa na wakati. Habari ya kwako, nafurahi kukuona unaendelea vizuri, nafurahi kukuona unaendelea na kazi zako. Nimefurahi, nimesikia mmeanzisha kampuni wewe na Chantel. Mi nawaombea ni mafanikio tele na iendelee kukua zaidi.
Asante Sara. Na pia nilisikia kuhusiana na jambo ambalo lilikupata kipindi kile cha ujauzito. Pole, natamani ningekuwepo kando yako nikikusupport, lakini sikuwepo. Narudia tena pole, tena pole sana, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kukutana tukakaa tukazungumza. Hiyo ni hadithi ambazo nimepatiwa na Chantel. Kwa hiyo pole sana kwa yaliyokukuta.
Usijali Dorian, ni jambo la kawaida, lakini mimi nilikuwa natamani kama ningemleta mtoto wetu duniani kwa sababu at least basi Imelda angepata ndugu yake wa kucheza cheza naye, lakini hakuna tatizo, labda Mwenyezi Mungu ana nia zaidi na ana njia ambayo anataka nipite, na hiyo ilikuwa pia ni hatima yangu. Kwa hiyo mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Bosi, sikujua kama wapita ofisini tena, nilijua bosi wangu umeshaondoka kitambo, ndo nilikuwa nafunga ofisi hata hivyo.
Usijali Maria, hakuna tatizo lolote. Na by the way, mimi nilikuwa kuna sehemu nilikuwepo kidogo, kwa hiyo nikaona nipitie ofisini hapa, kuna vitu ambavyo niliviacha.
Ndo nimekuja kuvichukua. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea tu na programu zako, alafu mimi nikimaliza nitafunga niondoke. Unaweza ukafunga huko kwingine then ukaondoka. Nadhani hakuna mfanyakazi mwingine ambaye amebaki huku ofisini.
Bosi, kwa sasa hivi watakuwa wameondoka wote. Nilikuwa nimebaki tu mimi wa mwisho. Nilikuwa nakamilisha ile kazi ambayo umenipatia ili kesho asubuhi ukija usiweze kupata shida. Kwa hiyo bosi, wacha mimi niwahi nikapande usafiri niende nyumbani, kwa sababu usafiri wa kwetu ni wa shida kweli kweli.
Usijali Maria, unaweza ukatumia pesa yako ukachukua Uber, alafu ukaandika risiti, then kesho nitaikuta, utaipeleka kwa kishia, atakulipa pesa yako. Asante sana kwa kuwa mfanyakazi bora.